Karibu tena kwenye chaneli yako ya YouTube ya Simba One TV. Leo hii unachokiona mbele hapo ni mbegu za papai, na hii ni mahususi kabisa kwa watu wenye tatizo la ini. Umeambiwa ini lako lina shida ama lina tatizo. Sasa unachotakiwa kwenda kufanya, unatakiwa uchukue mbegu za papai kama hizi hapa. Hii inasaidia tatizo likiwa la ndio linaanza, liko mwanzoni, lisiwe chronic, kwa sababu ikiwa la muda mrefu hiyo itakuwa limeenda kwenye hatua nyingine kabisa. Kwa maana hiyo, kama tatizo lako ndio la mwanzo kabisa, umeenda hospitalini, pengine umeambiwa una tatizo la ini, ama we mwenyewe unahisi kama una tatizo kwenye nini, kwenye ini, pengine labda unaumwa na homa, umeenda hospitalini umekwambia kwenye ini kuna maambukizi ama kuna tatizo lolote, unachotakiwa kufanya ni kuchukua mbegu za papai kama hizo unavyoziona hapa. Pia unatakiwa uzichemshe. Chukua sufuria yako vizuri, chemsha maji, uzichemshe upate mchanganyiko wa maji na hizi mbegu at least lita 1. Na ujazo wa mbegu hizi unatakiwa uchemshe kwenye lita 1 gramu tuseme robo kilo unachanganya kwenye lita 1 ndio unachemsha. Na hii utakuwa unatumia glasi moja kwa siku, unatumia glasi moja kwa siku kwa muda wa mwezi mmoja kulingana na tatizo lako unavyoona. Kwamba kama tatizo lako ni la muda, utaendelea kutumia mpaka tatizo lako litakapoisha. Utakapojisikia uko vizuri ndio utaacha, kwa sababu mchanganyiko huu hauna kemikali na wala hauna madhara yoyote. Utatumia tu kama chakula cha kawaida na kama juisi ya kawaida, hakika itakusaidia inshallah. Karibu sana kwenye YouTube yako channel. Hakikisha una comment, una like na una share pia, ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale tu tunapoweka, uweze kuzipata mara moja. Asante.